Habari za jioni ndugu zangu, tena naomba niwape karibu tena na hongera kwa kazi nzuri ambazo nashuhudia zikifanyika. Kwa kweli watu wameamka, watu wameamka kweli kweli. Kama kuna mtu amelala, kama kuna mtu mpaka sasa hivi hajaanza kuamsha, kama kuna mtu anaona kabisa siku, yani countdown ni real, yani countdown maana yake siku 180, 179, 178, 177, 176, utashangaa zimefika 140, 90, 80, 40, mdogo mdogo tu unashangaa mwaka umefika, alafu countdown zimeisha. Sasa lakini kiukweli kuna watu wanapiga kazi, kuna watu wanajitambua wanachokifanya. Yaani kuna watu hizi countdown imewapanikisha, imewafanya kweli waweze kuwa makini. Kwa hiyo nashukuru watu wote waliobuni hiki kitu na kutuplania hii project. Ni project ambayo ninaamini watu wengi watakuja kushukuru Mungu kwa ajili ya hii project. Sasa naomba turudi katika point ya msingi. Mimi nitaenda moja kwa moja katika website kubwa ambayo ndio tunayoitumia hata katika mafundisho yetu tulivyokuwa tunawafundisha cryptocurrency, tulitumia CoinMarketCap, ingawaje zipo nani nyingine nyingi sana ambazo ndani yake unaweza ukapata taarifa zote za msingi. Kitu cha kwanza tu ambacho nataka niwakumbushe, ukiingia katika CoinMarketCap, hii ndio coin ambayo ndio sehemu kubwa ambayo unaweza ukaenda ukapata taarifa nyingi za blockchain. Kitu cha kwanza hapa juu hapa ambapo niko naonyesha hapa, itakuonyesha taarifa kwamba idadi ya cryptocurrency duniani, idadi zilizopo katika cryptocurrency duniani ziko 19,419. Maana yake ziko nyingi sana. 19,419 ziko nyingi sana. Na nitakueleza ukweli, mimi nasema ukweli, yani mimi sifichi mambo. Humu ndani kuna cryptocurrency nzuri, kuna cryptocurrency mbaya, kuna cryptocurrency ambazo ni scam, kuna cryptocurrency ambazo hazitakaa zidumu muda mrefu, kuna cryptocurrency zenye thamani na kuna cryptocurrency ambazo hazina thamani. Yani zipo tu hapo kama kopo, lakini utaweza kuingia mkenge na kuzichukua, ndipo ambapo unakuwa umejifunga. Sasa ili soko liko wazi, ni soko huru, mtu yoyote anaweza akaingia na mtu yoyote anaweza akatoka. Kwa hiyo ukiingia utakutana na cryptocurrency 19,419. Kwa hiyo katika huo mzigo wote sasa wewe unapaswa sasa kuchagua uchukue kipi, kipi ni sahihi na kipi sio sahihi. Lakini zipo exchange, sehemu za kubadilishia au masoko ambapo unaweza ukauza ukanunua cryptocurrency na ukapata huduma nyingine nyingi za kifedha katika ukanda wa masuala ya cryptocurrency ziko 526. Lakini siku ya leo hapa tunapata taarifa kwamba mtaji uliopo ndani ya cryptocurrency ni dola za Kimarekani trilioni 1 bilioni 236 na milioni 21 267,866. Huo ndo mtaji uliopo. Sasa huu mtaji huwa unapanda na kupungua. Watu mkitoa hela zenu huko na mkampelekea George ili mpate BUSD, maana yake ni kwamba mnakuwa mmeongeza idadi ya mtaji, na watu wengine wakiingiza hela zao ili wazichukue hizi cryptocurrency ichukue kama bidhaa, maana yake ni kwamba hela mmeingiza pesa, mmepeleka dola au mmepeleka T shillings, lakini tunazi equivalent in terms of dollar. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pesa iliyoko huko ndani ni trilioni 1 na bilioni 236. Okay? Ukiangalia hapa ndani ya masaa 24 miamala iliyofanyika katika cryptocurrency Ni bilioni 213 milioni 213,991,141. Hii maana yake ni nini? Unapokuwa unaona volume iko kubwa, maana yake kuna miamala inaendelea mingi sana, na ile miamala yote inakuwa recorded. Kwa hiyo mzunguko unakuwa ni mkubwa. Kuna watu wanauza, kuna watu wananunua, kuna watu wanauza, kuna watu wananunua. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo miamala. Sasa katika hii market cap, bado Bitcoin ni 44% ya pesa iliyoko huko ndani, ikifuatiwa na Ethereum. Hizi bado ni coin kubwa ambazo ziko zinatawala. Kwa hiyo na coin nyingine pia zinaweka mchango wake, lakini moja moja zote zinakuwa zinapelekea sasa kuweza kukamilisha ule nani. Sasa unapokuwa unashuka chini sasa ndipo utaweza kupata taarifa nyingine nyingi, lakini kwa siku ya leo ninataka tu ni focus hapa. Sasa kitu utakachoweza kukiona kinachoendelea hapa, utaona kwanza hapa kuna namba, ile serial number, lakini hapa kuna jina la cryptocurrency, hapa kuna bei ya cryptocurrency, lakini hapa kuna mabadiliko yaliyotokea ndani ya masaa 24, na hapa kuna mabadiliko yaliyotokea ndani ya siku 7, yani ndani ya wiki moja. Lakini pia hapa kuna hiyo market cap, mtaji uliopo katika coin moja moja, na volume, yani biashara, miamala iliyofanyika ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24, alafu idadi ya cryptocurrencies zilizoko hapa. Alafu ukija hapa sasa utaona grafu kwamba katika siku 7 unaweza ukaona kwamba hizi grafu ukizisoma, ukiona zinashuka chini maanake bei inashuka, ukiona kanapanda kidogo maanake bei na hizo. Kwa hiyo ukiangalia Bitcoin hapo umeona kabisa kwamba ilikuwa inashuka inashuka kakapanda kidogo. Ukija hizi zote maanake utakuja kuona, isipokuwa tu hizi stable coin. Stable coin ndio utakapokuja kuziona kwamba ziko zina kijani kwa sababu zenyewe zinachezea pale pale ukilinganisha na hizi nyingine zote. Kwa hiyo utaweza kuona zote ambazo hizi ambazo ziko nani ni zile ambazo ni stable coin. Hii hapa pia ni stable coin ndio ambayo utaziona ziko na kijani, lakini cryptocurrency nyingine zote ambazo zinapanda na kushuka, maana yake ni kwamba utakuja kuziona kwamba zikiwa katika nani. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe ukiwa na stable coin unakuwa katika yani, ngoja niseme kitaalamu. Mvua inapokuwa inanyesha, watu huwa wanakimbilia kwenye sehemu ambapo watajificha mvua isiwanyeshee, inaitwa hibernation. Giza linapoingia, kama mtu yuko anasafiri amekwama, huwa anaenda kwa mjumbe, jamani, niko safarini, naombeni nipate sehemu ya kulala. Jua likiwaka sana, watu wanatafuta kivuli. Maana yake katika soko kunapokuwa kuna machafuko, watu huwa wanatafuta sehemu ya kukimbilia, sehemu ya kukimbiza watoto wao, sehemu ya kukimbiza mali zao. Na sehemu salama ya kukimbiza mali sasa hivi ni katika stable coin, kwa wale ambao wako ambao wako katika cryptocurrency. Sehemu salama ni kwenye stable coin, lakini kwingine kote mmeona kwamba cryptocurrency zinashuka. Ndio maana tukawa tunasisitiza watu kwamba kwa kipindi fulani ambacho mzigo unakuwa unaenda kushuka, hata kama hujashuka leo, hiki ni kipindi cha machafuko. Yani hiki ni kipindi cha machafuko, kipindi ambacho tunajua kabisa katika kipindi tangia halving ya mwaka 2016, halving ya mwaka 2020, ukiangalia trend yote unaona ndio kipindi ambacho cryptocurrencies zinakuwa zinashuka tu, zinashuka taratibu taratibu. Sasa lakini kuna kushuka ambako sasa sio pa kawaida, kumesababishwa na sababu ambazo sio za kawaida. Sasa huko ndipo ambapo sasa ndio nataka kuongelea siku ya leo.
Kwa hiyo maana yake unapoona watu wanasema mitaa inavuja damu au the streets are in blood, wanakuwa wanamaanisha kwamba kila sehemu ukienda watu wana hali mbaya, watu wanaumizwa, watu wanalia, watu wanalalamika, cryptocurrency zimeshuka thamani. Utaweza kuona ukiangalia hapa utakuja kuona kwamba katika hizi siku nyingi zimeshuka katika double digits. Maana yake unaona kuanzia 10 kuendelea, hii Ethereum kwa siku 7 imeshuka kwa asilimia 29, leo imeshuka asilimia 11. Ukija katika Bitcoin imeshuka kwa asilimia 22, leo imeshuka kwa asilimia 4. Ukiangalia asilimia 22 ya hela iliyokuwa hapo ni mabilioni ya dola yameondolewa. Yalivyoondolewa alafu ndo kitu kikashuka. Hicho ndicho tunachokuwa tunamaanisha. Lakini ukiangalia Binance USD, BUSD huku umeona huku kwingine kote ni green, ni red, mitaa inavuja damu. Watu wafosaji huku wanachekelea, wala hata uwasikii kama wakipiga kelele, wala uwasikii wakinuna. Hicho ndicho usalama wetu. Tungekuwa tunafanya Forsage Ethereum au Forsage Tron, sasa hivi tungekuwa tuko tunalia, tungekuwa tuko tunahuzunika, wallet zetu zingekuwa zimenuna. Kwa hiyo maana yake Forsage Binance ni kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana katika kipindi hiki. Sasa hizi kipindi ambacho sasa hizi hapa zinahamia kwenye kijani, kipindi cha neema, kipindi ambacho cha kawaida, yani katika hali ya kawaida kabisa, siku 365 kabla ya halving, ndipo ambapo sasa tunahama kutoka huku tunahamia huku, tunahamia katika gari linalopanda, sio gari linaloshuka. Kwa hiyo tunatoka katika gari ambalo liko chini linapanda, ndio tunaloenda nalo. Hiyo ndio polisi yetu kama community. Mtu mwingine akienda kinyume na hapo, maana yake ni kwamba hiyo sisi hatuhusiki. Okay. Sasa kwa hiyo sasa swali langu linakuja hivi, nini kimetokea? Yaani nini kimetokea? Ukiangalia kuna stable coin, hii Terra USD ni stable coin. Kwa nini stable coin nyingine zote ziko stable, lakini hii ngoma ndani ya masaa 24 imeshuka asilimia 43? Maana yake kama ulikuwa umeweka dola 1,000, sasa hivi utajikuta na dola 560. Ndo maana yake. Sasa hizo hela zimeenda wapi na kati hela ni stable coin? Nitawaeleza vizuri. Ukiendelea kushuka tu utaona kuna sababu kwa baadhi ya cryptocurrency chache sana kuweza kufanya hivyo, lakini kwingine kote watu wako wanalia, watu wako wanalia, na limetokea janga na kila sehemu wako wanalia. Na leo nilikuwa nimeenda kwenye duka la cryptocurrency Dubai huko Deira, nikakuta watu wengi sana wanakimbiza kuuza cryptocurrency zao, wako wana nani. Sasa naomba baada ya kuonyesha hayo, naomba nitaongea tu katika lugha ambayo kitu ambacho nimesoma. Ninachokisema hapa sikupi ushauri wa kifedha. Yaani mimi hapa sio sifanyi consultation. Kwa hiyo sio kasema good luck wewe good Mimi nachoongea hapa ni kitu ambacho nimejifunza, kitu ambacho nimesoma. Kwa hiyo mimi nafundisha kwa ajili ya kutoa elimu na taarifa, lakini maamuzi yoyote utakayokwenda kuyachukua wewe mwenyewe, hiyo ni juu yako. Kwa hiyo mimi sihusiki wala mtu yoyote asije aka nani. Sasa kitu nilichosoma au nilichojifunza ni kwamba hizi cryptocurrency ni mfumo ambao upo ndani ya blockchain ambao unawezesha watu kutuma thamani, kitu chenye thamani kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine bila kuwepo kwa mamlaka ya kati, bila kuwepo benki, bila kuwepo taasisi nyingine au bila kuwepo mtu. Miundombinu ya blockchain technology ndio inawezesha watu kutuma hizo pesa. Na wanatumaje? Wanakuwa wana wallet zao. Kila mtu anakuwa na wallet yake kwenye simu yake. Ile wallet yake ni mali yake.
Kwa hiyo yeye akiwa na ile wallet yake anaweza akaomba wallet address ya mtu mwingine akatuma. Sasa zile cryptocurrency ni kwa hiyo maanake ile blockchain inakuwa inaruhusu kutuma kitu cha thamani. Kama ukituma BUSD 100, maana yake umekuwa umetuma vitokeni vyenye thamani ya shilingi 250,000. Kwa hiyo unaweza ukakituma ukanitumia mimi, au mimi nikiwa huku Dubai nikakutumia wewe, tukatumia hiyo platform. Okay. Sasa hizi cryptocurrency ni vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni pesa ambayo unaweza ukatumia kununua vitu vidogo vya kawaida na vitu vikubwa kama nyumba, kama magari, ukalipa tiketi ya ndege, ukalipa vitu vingi vyote, cryptocurrency inakubalika. Lakini cryptocurrency unaweza ukai-exchange na fedha nyingine zozote ambazo unazifahamu duniani, kwa sababu kuna ma exchange kibao, lakini pia kuna madila ambao wana uwezo wa kupatia pesa za nchi yako na wewe ukawapa cryptocurrency. Kwa hiyo kuna watu wanazitumia cryptocurrency kama pesa, lakini cryptocurrency pia zinatumika kama asset. Ni asset kama ambavyo unashika kiwanja, kama ambavyo unashika dhahabu, kama ambavyo unashika nyumba, yani asset zozote ambazo unazijua. Kwa hiyo cryptocurrency zinaweza zikawa asset. Sasa asset ni kitu ambacho kinatunza thamani katika muda mrefu. Kwa hiyo kama ungependa fedha zako zitunze katika asset ili baada ya miaka 10 uweze ukaziuza, uweze ukamaintain pesa yako au kile kitu kio kimeongezeka thamani ukilinganisha na thamani ya fedha iliyopo. Ndio maana ukiangalia dhahabu zilikuwa mwanzoni zilikuwa bei ndogo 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 ndogo, lakini sasa hivi kila siku zinapokuwa zinaenda zinakuwa zinapanda thamani kwa sababu dhahabu ni pesa. Okay? Hiyo ni asset. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakaamua wawe na asset ambazo ni physical, ziko physical, kuna nyingine ambazo zinahamishika, kuna nyingine ambazo hazihamishiki, na unaweza ukawa na digital asset. Kwa hiyo cryptocurrency kama zilivyo Bitcoin, zilivyo Ethereum na cryptocurrency ni nyingine, kuna watu wengine wanaweza wakazichukua kama asset. Okay. Kitu cha tatu, cryptocurrency ni token. Maana yake ni kwamba ukiwa unataka huduma za kwenye blockchain, huduma yote kwenye blockchain, kwa mfano unataka kuingia kujiunga na Forsage, yani maana yake kuna kitu unataka kufanya katika blockchain, lazima uje na cryptocurrency, lazima utumie cryptocurrency, lazima utumie BNB. Kwa hiyo utaenda kuinunua BNB kwa sababu unataka kutumia blockchain ya Binance. Unataka kutuma BUSD, wewe ni dealer, unataka kuuza BUSD, ni lazima utumie BNB, uziweke uwe nazo BNB kusudi uweze ukawatumia watu BUSD. Kwa hiyo maana yake ukitaka huduma yoyote ya cryptocurrency au huduma yoyote kwenye blockchain, maana yake ni lazima uwe na cryptocurrency. Cryptocurrency ndizo zinazowezesha hivi vitu vyote tumeshavifundisha. Kwa hiyo sasa cryptocurrency zina matumizi matatu: ni token, ni asset na ni pesa. Sasa kwa hiyo wewe mtu unaweza ukaamua kuzichukua kwa malengo matatu haya. Okay? Sasa duniani watu waliposikia hizi cryptocurrency na wengine wakaanza kuzichukua, wakawapo nazo, wakafungua wallet. Walivyofungua wallet, kwa nini wamezichukua hizi cryptocurrency? Pengine wameambiwa na watu, pengine wamesoma, pengine yani sababu nyingine yoyote. Lakini kuna kitu kinachoitwa FOMO, FOMO, fear of missing out. Mtu anaona kwamba na mimi nisipitwe, yani anasikia sikia watu wanaongea kitu fulani Shiba, sijui kitu fulani, yani anasikia sikia watu wanapiga piga story, yani wanaongea ongea, akija huku anaongea, akirudi huku, bwana na mimi nisipite, anachukua mzigo anawekwa. Yani hiyo ni kitu kipo kabisa katika psychology, inaitwa FOMO, fear of missing out, hutaki kupitwa. Maana yake kwamba watu wananunua. Sasa wakishanunua, unakuwa umenunua kitu ambacho hujui. Yaani wewe umenunua tu lakini hujui. Hujui yani wewe umenunua cha kazi gani. Hujui umenunua kwa sababu wewe unaitaka kuitumia kama pesa ili usitumie mifumo ya centralized. Wewe unataka kuitumia kama token ili ukafanye Forsage au ukafanye kitu kingine.
Wewe unataka kuitumia kama long term. Kwa hiyo kila mtu ana malengo yake, lakini mwisho wa siku kabla hujajihusisha inabidi ufanye research ya kutosha before hujajiingiza katika hivi vitu. Na nazidi kumwaga ukweli, cryptocurrency ni asset au ni fedha ambazo sio za muda mrefu, ni zipo katika muda mfupi tu zimekuwepo. Kwa hiyo kwa maneno mengine hazijafikia katika maturity stage. Na tunapokuwa tunaongelea maturity stage ni miaka inabidi ipite, watu wao wamepitia haya mambo, wamepigwa, wamepiga, wamefanya nini, serikali zimeingia, zimepiga, zimepigwa, zimeingia, mpaka itafika sehemu kila kitu kitakuwa stable, kila kitu kita stabilize, watu wataweza kuestablish trend, watu watajua, market itakuwa iko clear. Maana yake market itakuwa free, market itakuwa itakuwa ile inaitwa good market. Taarifa zipo, wauzaji, wanunuaji, taarifa ipo, sio taarifa inakuwa upande mmoja. Wanaita information asymmetry katika market. Kwa hiyo ile market inakuwa sio perfect kwa sababu wenye taarifa ni wachache, ambao hawana taarifa ni wengi, mamanipulator ni wengi. Yaani ni sawasawa wewe tuseme umetoka Mbeya au umetoka Mwanza au umetoka Kigoma ukaja ukafika Dar es Salaam, tuseme Posta, ukasema, ukamwambia dereva taxi, naomba unipeleke kichuo cha IFM. Ukitembea dakika 5 umefika IFM. Dereva akikuuliza ulishawahi kufika IFM, utasema sijawahi kufika. Akakuchomoa akakupeleka mpaka Palm Beach, akagonga njia huko, akaenda akatokea maeneo ya Muhimbili, akarudi ile fire, akaenda akachoma, akazunguka zunguka, alafu akamwambia nipe 30,000. Maana yake ni kwamba yeye ametumia kujua kwake kukuumiza wewe. Hiyo ndio aina ya market, sehemu ambapo taarifa iko upande mmoja. Ukienda kwa daktari kwa sababu haujui habari za ugonjwa, akikwambia kapime hiki, kapime hiki, kapime hiki, kapime hiki ili wewe utoe hela, hiyo maana yake hiyo market sio perfect kwa sababu taarifa iko upande mmoja. Market ikiwa imekuwa perfect, maana yake ni baada ya muda fulani kunakuwa kuna taarifa, watu wanajua wanachokifanya. Kama katika Forsage, maana yake taarifa zote ziko wazi, mtu anajua ni nini anachofanya, mtu anakuwa anajua. Maana yake huwezi ukaibiwa kirahisi rahisi, kwa sababu taarifa, tunajitahidi taarifa zote za msingi zinakuwepo wazi na kila kitu kipo wazi. Lakini katika market ya cryptocurrency kuna manipulation kubwa sana ambazo zipo, kuna scheme zinazoendelea za kupampu na kudampu. Kwa hiyo hayo yote yanaendelea. Sasa naomba nirudi kidogo kwenye uchumi kuwaonyesha kilichotokea katika hii miaka ya karibuni. Kuna mambo mengi yametokea. Uchumi kwanza ulicrash, na uchumi ulicrash kwa sababu kila baada ya miaka 10 uchumi umekuwa crash. Kumbukeni mwaka 2008, kumbukeni mwaka 2010, 2018, na kuna ma conspiracy theory mengi mpaka kusema lockdown ilikuwa imewekwa kwa ajili ya ku cover up, kuficha kwamba uchumi ulikuwa umecrash. Mlikuja mkaona mpaka mafuta yalikuwa negative price, kwamba wanakulipa ili uchukue mafuta. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana wale waliokuwa wanafuatilia, kuna vitu ambavyo watakuwa walikuwa waliviona, walivisikia, lakini kiukweli uchumi ulikuwa umecrash. Sasa uchumi ulivyokuwa umecrash, watu hawaendi kazini, lakini watu walikuwa wamelazimishwa kutokwenda kazini, watu walikuwa wamelazimishwa kukaa ndani. Kwa hiyo Federal Reserve ikaamua kuprinti pesa. Ilivyo printi pesa ikaamua kuwapa watu, umeona, kama sehemu ya kuwasaidia katika kukava yale majanga. Sasa wale watu kwa sababu walikuwa wako ndani, usingeweza kujua madhara yatakayoenda kutokea katika siku zijazo. Watu kuna mzigo ambao wako nao, lakini hawautumii, hawaendi park, hawaendi bar, hawaendi klabu, hawaendi shopping, wako ndani. Kwa hiyo matumizi ile wanaita money velocity, yani mzunguko wa pesa unakuwa ni mdogo. Watu wanatulia tu nyumbani, wanaangalia tu movie kidogo. Kwa hiyo ma Netflix nini ndio yatakayokuwa yanatengeneza pesa. Sasa walipokuja kufungulia, watu wakaingia mtaani na pesa.
nyingi ambazo wakazimwaga mtaani. Walivyozimwaga mtaani, maana yake zile hela zinavyokuwa zinaingia katika mzunguko zinasababisha pesa nyingi kuwa mtaani, na moja inapelekea mfumuko wa bei, kwa sababu ile pesa inashuka thamani, wanaita inflation. Huwezi ukaona hayo madhara siku hiyo hiyo, utayaona hayo madhara baadaye, miezi baadaye. Hicho ndizo habari za kiuchumi zinazotokea. Hivi vitu vilitokea Zambia, I mean Zimbabwe. Mliona watu walikuwa wanaenda kununua mkate na matroli kwa sababu mzigo uko ndani, uko mwingi, circulation ya pesa iko nyingi ambayo imeingia katika uchumi kutokana na kuprint. Okay. Sasa vimeendelea, wamejitahidi kuvikavakava huko, ikatokea vita ya Urusi. Wote mmefuatilia Urusi kuvamia nani Ukraine na mafuta na bei ya vitu kupanda na kila kitu vilivyotokea. Kwa hiyo vyote vimechanganywa, yani vimechanganywa umo umo, na macovid yote yamechanganywa umo umo. Kilichotokea ni kwamba sasa hivi mnaona inflation sio tu Ulaya, hata Tanzania, wapi. Sasa ni kitu gani cha kuweza kusema? Yani sababu ya haraka haraka ya kusema ni nini? Unaweza ukasema ni vita ya Urusi na Ukraine, lakini hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vimeambatana. Sasa maana yake ni nini? Sasa hizi central banks au Federal Reserve huwa inakuja na monetary policy kuweza kuhakikisha kwamba wanakabiliana na hii inflation. Kitu cha kwanza huwa wanaongeza interest rate katika mikopo, kwamba watu ili wasiweze kwenda kukopa kirahisi, kwa sababu wakiendelea kukopa maana yake hela itaingia katika mzunguko. Kwa hiyo wana encourage watu kusave pesa, wana encourage watu kununua bondi. Kwa hiyo serikali inajitahidi kuzikusanya hela kutoka mikononi mwa watu. Kwa hizo zinaitwa monetary policy. Sasa serikali ilivyokuwa imeongeza ile interest, maana yake sehemu ya kupata pesa kwa urahisi ilikuwa ni ngumu. Yaani sehemu ya kupata hela kwa urahisi ni ngumu, huwezi tena ukakopa kwa dola. Sasa unafanyaje? Kwa hiyo watu matajiri huwa wanaamua sasa tunafanyaje? Tunakimbilia wapi? Mzigo wetu tunaukimbizia wapi? Kilichokuja kutokea, kulitokea crash katika stocks, katika bonds, katika shares. Ukiangalia kule Nasdaq na katika zile taasisi kubwa zinazojihusisha na haya mambo. Kwa kweli yani crashing ilikuwa imeanzia kule. Sasa kitu nilichokuja kugundua ni kwamba yani hizi top cryptocurrency, yani kwa namna mmoja unaweza ukakuta watu wengi sana wenye mzigo kule, yani mataasisi mengi yani kwa hiki ndo kimekuja sasa kikuja kunifumbua macho zaidi kilichotokea kwamba mataasisi mengi sana yanazo hizi cryptocurrency. Sasa top cryptocurrency mataasisi mengi yanazo, na hata ukiangalia uliona JP Morgan analyst waliandika more institutions zinanunua cryptocurrency kwa wingi, na zile institutions nyingi sasa zinakuwa zina investment kule kwenye cryptocurrency, zina investment kwenye mastock na kila kitu. Sasa kilichokuja kutokea, tukaona kabisa kwamba kwa miaka michache kukawa kuna yani vitu kama vinaendana, yani crisis vikitokea kuna watu wanachomoa mizigo yao. Sasa wakichomoa mizigo yao, wale watu wanakuwa wana mzigo mkubwa. Wale watu wanakuwa wana mzigo mkubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanatoa, anauza. Tuseme kama alikuwa labda ana Bitcoin labda 500,000, akauza Bitcoin. Yaani akiuza Bitcoin zile, yaani unaweza ukashangaa ukiwa unafuatilia, unaweza ukashangaa bilioni 200 imechomoka. Yaani bilioni 200 kuchomoka, maana yake kuna mtu alikuwepo nazo amezimwaga. Alivyozimwaga watu wakazinunua. Ina maana akizimwaga akauza akauza akauza, maana yake supply inakuwa nyingi katika yani katika order zile order, yani order maana yake akienda kuuza, maana yake anasema kwamba nauza, yani amemwaga mzigo sokoni. Kwa hiyo kwa wale wanaonunua, kwa wanaonunua maana yake katika yani ile sehemu ya wale wanaouza Wanakuwa ni hela inakuwa ni nyingi zaidi ya watu wanaonunua. Kwa cryptocurrency nani, ile market inaanza kushuka, inashuka, inashuka, inashuka. Sasa inavyoshuka, hizi cryptocurrency nyingine ndogo ndogo zote zinakuwa zinafuata Bitcoin, zinakuwa zina mahusiano na Bitcoin, yani zina positive correlation. Bitcoin ikipanda na zenyewe zinapanda, Bitcoin ikishuka na zenyewe zinashuka. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba ile crash katika economy imepelekea zile crash katika cryptocurrency zile kubwa kwa namna fulani. Sasa kitu kikubwa tena, sababu nyingine ya pili ambazo nilizokuwa nimeziandika, crashing katika stable coin ambazo mnaweza mkaziona UST. UST maana yake, kwa mfano tukirudi hapa hivi, tukirudi hapa katika nani, hizi unazoziona hizi USD, USDT, hizi USDT, USDT, BUSD na zile coin nyingine zote hizi, kitaalam sio cryptocurrency ambazo zina blockchain. Hizi USD, USDT, Tether sio cryptocurrency ambazo sema kwamba zina blockchain. Haya ni makampuni ambayo yanaenda kwenye hizi blockchain kama Ethereum, blockchain kama Cardano, blockchain kama blockchain nyingine nyingi nyingi ambazo ndani yake zinaruhusu kutengeneza layer 2 tokens. Niliwaambia hizi blockchain kama ilivyo Ethereum, kama ilivyo Binance, ndani yake inaruhusu smart contract kutengenezwa ndani yake, zinaruhusu DeFi, zinaruhusu NFT, lakini zinaruhusu layer 2 token. Layer 2 token ni zile token au cryptocurrency ambazo zimetengenezwa na makampuni bila kuwa na blockchain yao. Kwa hiyo zinaenda zenyewe zinasema sisi hii coin tuitengeneze. Yani hii kwa mfano kama BUSD unaweza imewekwa kwenye Ethereum, imewekwa kwenye Binance. Sio kwamba eti ni ya mmiliki wa Binance, haina uhusiano wowote na Binance. Ndio maana ukitaka kutuma tunakwambia tuma BEP20, maana yake hiyo ni ya kwenye network ya Binance. Ila mwingine anasema ERC20, hiyo ni ya kwenye network ya Ethereum. TRC20, hiyo ni ya kwenye network ya Tron. Kwa hiyo maana yake zile blockchain kwa hiyo unaweza kukuta hiyo BUSD iko kwenye Binance, hiyo hiyo ipo kwenye Ethereum. Wale wenye Ethereum wanatumia kwenye Ethereum na wanatumia lazima wawe na Ethereum. Wale wenye, kwa sisi tunaotumia Forsage ambao ni ipo katika Binance, maana yake tunatumia BUSD BEP20. Kwa hiyo maana yake tayari ushanielewa nilivyosema maana yake ya layer 2 token. Sasa hizi stable coin zilivyo, ngoja niwaonyesheni BUSD sasa hapa kitu kimoja hapa. Ngoja niwaonyesheni BUSD kitu kimoja kuhusiana na BUSD. Ngoja nitafute Forsage. Nikishaitafuta Forsage, kata hapa, njoo hapa. Aha, ngoja. Ngoja niwaonyesheni kitu. Kuna kitu labda pengine inawezekana mkawa hamjakifuatilia, lakini hiki kitu inabidi leo mkijue. Na haya yote nayafundisha, lengo ni kuhakikisha kwamba yani ninaikomalia PBM. Ukiangalia hii BUSD, sitaki kusoma haya, nataka niongelee hapa faida za nani za BUSD. Ni stable coin ambayo iko pegged to the value of dollar na imekuwa approved na New York Department of Finance, sijui na vitu gani, New York Department of Finance sijui na mavitu gani, Financial Services sijui, imekuwa approved. Iko fixed, ni fixed profit and protection against falling prices. Umeona, inaku protect against price kushuka. Sasa lakini nataka tu niongelee hapa kwamba hizi ziko pegged to the value of dollar. Kinachotokea ni kwamba wale wanaozitengeneza hizi US, hizi stable coin.
Ili uzitoe zile coin na kuziingiza katika circulation, ni lazima na wewe uwe una reserve ambayo umeambiwa upeleke reserve fulani ukaitunze, billions of reserve. Kwa hiyo kama ulikuwa umetoa circulating kama crypto labda crypto bilioni 1, basi na wewe ni lazima uchukue bilioni 1 iende ikatunzwe, iweke kama reserve. Sasa ikiweka kama reserve, maana yake kwamba hii cryptocurrency ikikosa soko huko, hii BUSD au hii USDT ikikosa soko, yani huko ikashuka, sisi hatuuzi huku, ila tunakuja pale kwa sababu iko pegged to dollar. Zile hela zenu ambazo mlikuwa mmeziweka kwenye reserve ndio mtatoa nyie, ndio mtakaozinunua. Maana yake ni kwamba wao watazichukua zile BUSD zao, I mean, au hizo USDT zao, hizo stable coin zao, na watarudisha hela zao. Sawa. Kwa hiyo maana yake sasa ili iweze kwa hiyo maana yake zinakuwa approved. Kuna taasisi ambazo zina approve, kuna mabenki ambayo yanakuwa approve, yanazi approve, ndo sasa watu wanaziamini, wanaanza kuzitumia, wanazitunza. Sasa Terra Luna ni cryptocurrency ambayo of course imefanya vizuri, na nimeona watu wengi sana wanaiongelea. Terra Luna yenyewe blockchain yake ilikuwa imetoa layer 2, imetoa second layer kwa stable coin inayoitwa Terra USD au UST. Sasa hii Terra, hii UST mfumo wake ni logarithmic. Of course nimekuja kujua jana hivi vitu kila siku unapotokea unakuwa unafanya. Sasa hii yenyewe iko hivi. Wale jamaa wanakuwa wana reserve, lakini reserve zao walikuwa wameziweka in terms of Bitcoin. Kwa hiyo na Bitcoin karibia 1.3 billion US dollars ambazo thamani za Bitcoin walizokuwa wameziweka kwenye reserve. Alafu sasa wakasema kwamba hizi UST hizi ikitokea zikapanda thamani zaidi ya dola 1, yani kwamba watu wamezitaka sana mpaka kiasi kwamba zikapanda ka thamani, yani zikazidi dola 1, utakuwa unauza dola 1, ila kale kaliko zidi kale kenyewe kuna kitu kinachoitwa, yani unabani, ni kitu kinachoitwa, ni katika masomo yanaitwa tokenomics, namna ambavyo wale wanakuwa wanaziregulate zile cryptocurrency. Kwa hiyo maana yake zenyewe ikawa iko imeunganishwa na Terra Luna kwamba zile zikiwa zinapanda thamani, yani kakiwa kanapanda thamani kanaongezeka, au demand ikawa iko kubwa, afu kaka kanaongezeka thamani, huku Terra wanakuwa wanazipunguza supply, na wakawa wamesema kwamba ikishuka thamani ikashuka 0.9999, Terra idadi yake inaongezeka. Maana yake ni kwamba wale watu tunataka tuwagarantii waweze kuiuza kwa dola 1 na kuinunua kwa dola 1. Sasa hivi imeshuka dola tisa, 0.99. Maana yake ni kwamba lile salio lililobakia unaweza ukaenda wewe ukaziuza ukapewa Terra zenye thamani hiyo. Kwa hiyo maana yake wao huo mfumo wake ni kwamba zenyewe zinakuwa pegged, lakini katika zinakuwa guaranteed na sasa value ya Terra, kwa sababu Terra ilikuwa iko juu. Kwa hiyo kama hii ingeshuka, basi mimi ningechukua ningeenda ningenunua ningepeleka kwenye Terra, Terra wangenipa kwa bei ile ile. Lakini sasa zikishuka huku Terra wao wanaongeza supply. Sasa kutokana na hizi crypto, hizi BUS, hizi UST kufanya vizuri, Terra zikashuka mpaka milioni 600. Ndio maana Terra ikapanda kutokea 0.0, 0.6 ikapanda mpaka dola 106. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna muuni mmoja alienda akachukua karibia sijui dola milioni 800, bilioni sijui bilioni ngapi, akaziuza, yani akazimwaga, yani akazidampu tu, yani yeye kaamua tu kaingia kadampu mzigo.
Sasa alivyodampu mzigo, yani kitu ambacho hakijawahi, watu wataalamu wote wanasema hawajawahi kuona kitu kama hiki katika yani hawajawahi kuona. Alivyomwaga kile kitu, zile bilioni karibia milioni 800 alivyomwaga, yani akaziuza na akaziuza katika sehemu. Kwa nini watu, ngoja kabla sijaambia, kwa nini watu walizipenda zile, kwa nini watu hawakupenda USD, BUSD, walipenda UST? Kwa sababu katika yale ma farming, ma yielding, ma staking, ile coin ilikuwa iko ina interest kubwa, ulikuwa unapata 20%, wakati VBUSD unapata 10%, 9%. Kwa hiyo watu wakawa wanakitaka kile. Sasa walivyokuwa wanakitaka kile, walivyokuwa wameona kwamba aka kadude kameshuka below 0.99, watu wakapanic, wakaenda kule walipokuwa wamefanya staking, wakachomoa mizigo yao. Na ukichomoa kule, maana yake unakuwa umevunja mikataba, wanakukata. Kwa hiyo watu wakawa wako tayari kupoteza pesa, lakini janga linaloenda kutokea lisinani. Sasa wale wamiliki wa Luna wakaona kwamba sisi tufanyeje, tutatue hili tatizo. Wakaenda wakachukua reserve yao ya Bitcoin, wakaenda wakatia karibia dola milioni 800. Lakini sio kama hiyo kitu kimetokea jana. Ndio maana mnakumbuka pale nilivyokuwa naongea zimeshuka zimeshuka zikashuka zikashuka mpaka kama dola 1, afu kakapanda mpaka dola 8 pale. Maana yake wale watu wale wamiliki walikuwa wanataka kutatua ile tatizo, kurudisha mzigo ulio wale kwamba sasa sisi tununue, yani sisi tununue ili watu wakiona zinanunuliwa ili hali itulie. Lakini kule tayari panic ilishaingia. Ndio maana pale nimewaambia kuna kitu kinaitwa fear of missing out, lakini sasa kuna ile panic sellers. Yani wale panic sellers, yani akishaguswa kidogo ameachika, yani hataki tena kusikia, bora nipate hasara. Wanaingia wote, wakaingia sokoni kwa pamoja, wakaanza kuzimwaga zile UST. Sasa wakimwaga UST zikashuka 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 mpaka 40%. Zilivyoshuka mpaka 40%, kule Binance kukawa congested, kwenye Coinbase kukawa congested, watu wanauza, wanatoa, wanafanya nini, biashara ikashindwa kufanyika. Binance wakawa wamezihold temporarily, wakaona kwamba hii kitu tena hatuwezi tukasema kwamba iko pegged kwa dola, wakasema tena hatuwezi tena tukaiuza kuruhusu tena iuzwe tena below. Sasa watu wakaopt njia ya pili, kuburn, wanaita kumint. Ukimint maana yake unazipeleka unaziuza kwenye Terra. Ukishaziuza kwenye Terra unapata Terra. Ukishapata Terra, sasa Terra ina supply inaongezeka. Zilikuwepo Terra milioni 600 tu, sasa hivi zimeshafika Terra, ngoja niangalie kwa sababu karibia, nadhani karibia, ngoja tuangalie kwa sababu kila kitu kiko hapa, hamna haja ya kwenda mbali. Tafuta Terra. Terra ilikuwa ni top 10, top 10, yani almost top 5 nafikiri, katika top 5 cryptocurrency, lakini sasa hivi, lakini sasa hapa nitawaambia sasa maana yake ni nini kwetu na maana yake ni nini sisi katika nani, katika plani yetu ya sisi kuwa matajiri. Je, in a long run sisi tuko wapi? Kwa mimi nawapa sababu zilizotokea ili mtu ukiingia kichwa kichwa usije ukasema hatukukwambia. Terra iliyokuwa inauzwa milioni, I mean, dola 112 leo inauzwa 0.01. Sasa hii Terra Luna, ngoja niangalie supply. Circulating supply zimefika 3.4 billion. 3.4 billion. Alafu total supply ni 4.9, yani kutokea milioni 600. Na sasa maana yake ni kwamba angalieni hivi, angalieni, ukiangalia ile market cap, sorry, ngoja nirudi tena kwenye Terra Luna. Ukiangalia market cap ya Terra Luna, ngoja niangalie market cap, market cap ni dola milioni 71. Kulikuwa kuna karibia bilioni 30.
Lakini imeshuka mpaka dola milioni 71. Sasa ni nini kinachotokea? Sasa wale watu wakiziminti hizi UST wanapewa Terra, afu Terra inabidi waziuze. Sasa swali langu linakuja, ukikompare UST ukiangalia bei yake, ukiangalia bei ya UST ni ndogo ukilinganisha, ni kubwa ukilinganisha na bei ya Terra. Kwa hiyo maana yake utapewa matera mengi. Umeona hii hapa ni 0.4, 0.39, wakati Terra ni 0.1. Kwa maana yake sasa hivi Terra zinaingia nyingi, na cryptocurrency zikiwa nyingi, yani supply inapokuwa nyingi, maana yake kunakuwa kuna inflation. Kwa hiyo namna ya kuiokoa Terra ni kuhakikisha kwamba hawa jamaa wanadili na hiki kitu. Sasa mtu akipata Terra anachoenda kufanya ni nini? Yaani akishapata Terra anaona sasa hivi zimeshuka, anaenda kuziuza. Akienda kuziuza, maana yake ndipo unaona sa mzigo wote, confusion inatokea na mambo mengi yanatokea. Kitu kingine tena ambacho pia kinachangia tena cryptocurrency kushuka ni kwamba bado watu wanao hold cryptocurrency bado sio wasomi, yani sio wataalamu. Mtu mmoja anaweza akaongea kitu. Kwa mfano kama Elon Musk alisema mimi tangia leo Tesla hazitapokea tena Bitcoin kwa sababu mining ya Bitcoin inachafua mazingira. Bitcoin ikatoka 65,000 ikashuka mpaka dola 33,000. Yaani mtu mmoja akaongea. Sasa au China walivyokuwa wamefunga, wamecrash zile mining center, sababu kumine China ilikuwa ni cheap, maana yake ikawa inasababisha zile kushuka. Sasa hivyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea, sababu tofauti tofauti huwa zinatokea zinapelekea cryptocurrency kushuka. Sasa katika machafuko kama haya, wataalamu wanasema ukiona mvua inanyesha, tafuta sehemu yenye paa ujifiche. Mvua ikiisha, rudi barabarani. Jua likiwaka, tafuta kivuli. Sehemu ya kujifichia ni kwenye stable coin, kwenye BUSD ambayo iko salama. Leo nilikuwa niko kule, niko nafuatilia, nauliza uliza wanafanyaje katika mazingira, nini kimetokea. Jamaa akasema, yani hata sasa hivi ukiniletea Bitcoin, ukishanipa tu hivi naibadilisha hapo hapo, inakuwa ni USD au inakuwa BUSD. Mchezo umeisha. Yani nimekuta watu wengi wanauza. Sasa hiki kitu kilichotokea leo, kuna watu wanaweza kusema sasa kwa nini tusinunue? Jana nilivyowapiga onyo, kuna watu walikuwa wanasema huu ndo muda mzuri, wakataka wanunue ile Terra kwa $3. Ngoja niwaonyesheni kwa $3. Hey, hapa huu good luck. Ngoja niwaambieni, kwa sababu mnaweza mkawa mnasema, kwa sababu wewe ukiwa na cryptocurrency, mimi sifaidiki wala sipotezi chochote. Wewe ukiwa nazo mimi sifaidiki wala tena. Kwanza ukiwepo nazo ukafaidika, unaweza hata ukasema ndugu yangu nashukuru sana. Ukasema kunywa soda. Kwa mfano ungekuwa na BUSD 1000 ukanunua kwa $3 zilivyokuwa $4 nilitangaza, ungepata BUSD, ungepata Terra Luna 250 hizi. Leo ungeziuza hizi Terra Luna kwa 0.019. Maana yake sasa hivi dola yako 1000 sasa hivi ingekuwa inasoma $4. Yaani ungekuwa na Terra ndio ziko vile vile ulizonunua, lakini thamani yake ni $4. Sasa hivi ungekuwa na hali gani? Wewe unaweza ukajidai mkaidi, umeona? Au hata kama huko ungekuwa katika hali ipi, ungeweza kuhudhuria nani, ungeweza leo ungeenda kufanya presentation leo. Ungeenda kufanya presentation, mzigo umeondoka, yani mzigo wako umepambana, jamaa wame upgrade huko, ukapiga Zoom, ukaenda mikoani, ukafanya, ukachukua mzigo wako, ukaumwaga huko. Kwa sababu wewe unafikiria upiti, kwa sababu hujui ni nini kilichosababisha kushuka. Yani hujui kilichosababisha kushuka.
Yaani hujui kilichosababisha kushuka, na huwezi ukajua hii market ita crash kwa namna gani. Kwa hiyo kwa sababu hujui, stay away. Yaani stay away. Kwa sababu huo mzigo ukipotea, huo mzigo ndio unabidi upgrade. Huo mzigo ndio unabidi ukatumie kwenda kunani kufanyia biashara, ili muda ukifika uweze ukafanya katika vitu sahihi. Kwa hiyo maana yake kuna vitu vingine sio vya kugusa. Kuna watu sasa hivi wataalamu wametulia, lakini yule mtu ambaye ni tajiri, hana cha kupoteza, anaweza akajihusisha na hayo mambo, anaweza. Lakini wale wanajua wanaweza wakaweka riski. Lakini Elon Musk leo akipoteza bilioni 20 haitamuuma kama wewe ukipoteza dola 1,000. Yaani kadola kako 1,000, kadola kako 1,000 kanaweza kakakuuma zaidi ya Elon Musk kupoteza bilioni 20, kwa sababu yeye ana bilioni 300 na kitu. Kwa hiyo hiyo ni kisehemu kidogo tu. Sasa naomba nimalizie kwa kutoa ushauri ufuatao. Kuna kitu leo nimeandika. Kuna kitu leo nimeandika. Kuna kitu leo nimeandika. Ngoja nionyesheni kitu kimoja hapa. Angalieni hii habari hapa. Hii hapa. Hii hapa. Kwanza kuna watu wamejiua. Kuna watu wamejiua. Yani wamejiua kabisa. Wamepoteza savings zao, wamejiua. Yani wamejiua kabisa, na nimesoma jana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi wai kwanza haya mambo haya ya hela tutaweza kutafuta tu hela, haina shida. Umeona huyu hapa mtu ameandika, I lost my life savings, Terra Luna cryptocurrency collapses 98 overnight. Sasa kuna hii habari hapa.
Supposed to be minted to stabilize USD has lost over 40% of its value over the past 24 hours. Joining us now. Crypto Critics Corner. Hi, Bennett. So, in many ways, this was predictable. It just happened faster than expected. The Luna Foundation Guard has been working to prevent this implosion by pivoting and stocking.
Okay, kwa kuwa muda umeenda sitaweza kuicheza hiyo video, lakini ni kwamba sio siri, kuna watu wamepoteza yani ile life saving ya kwao overnight. Ziko habari nyingi ambacho nilikuwa nataka niwaache nacho. Leo mchana nimeandika hivi. Naomba niwaombe watu wote. Naomba niwaombe watu wote. Katika Achievers International kuna watu wana akili. Yaani sio watu wa mchezo mchezo, yaani nawaeleza kuna watu wana akili nyingi, wanaona mbali. Hizo akili zimesababishwa na kuexperience. Yaani wameshaonja haya yote yanayotokea. Mimi kuna siku ilikuwa Christmas, tumeondoka tumeenda park, tumeenda beach. Nimechomoka, nimenunua mzigo, nikaenda beach ili nikirudi nikute umepanda. Tukaondoka na akina Eva, akina Alfred, tukacheza sana. Tulipomaliza pale tukasema hii sherehe ihamie Ajman. Tulivyofika pale mimi nikawa niko njiani na wai nifike nyumbani, nikaangalia assets zangu. Nimefika ndani nikamuuliza Humphrey, hebu naomba uniangalie sasa hivi kitu iko kiasi gani? Nikakuta mzigo umeshuka. Sikuongea tena wala hata sikuwa tena na mudi tena ya kusherehekea. Shapigwa, yani dakika yani tu, yani kitendo tu cha kwenda kusherehekea, umerudi mzigo umepigwa overnight. Yani sio overnight, yani masaa tu tumeenda tumekula nyama tumerudi, Christmas tunasherehekea, mzigo ukapigwa. Nikachukua dola 2,000 nadhani tena siku nyingine tena nikatia kwenye mzigo, nikachukua mzigo, sikumbuki kwaga ni coin gani ambayo yani ilikuwa ni exchange ili crash.
Kesho yake nikajikuta na dola 35 kutokea dola 2000 na dola 35. Mzigo ukaondoka tu. Siku panic. Nishapigwa pigwa sana, yani nishasikia Elon Musk alishai kuongea siku moja kwamba father of Doge anaenda kwenye, nikaenda nikachukua mzigo nikatia mzigo, nilivyotia mzigo ukapanda ukapanda ukapanda, nasubiria pale sijui nini network ikafanya nini, nimerudi nikakuta mzigo unashuka unashuka, nikauwai nikauza. Kwa hiyo hayo yote yanatokea. Nishai kupigwa dola 13,000, nimeenda nimenunua zangu nani hizi Ripple zikapanda, nimekaa siku ile mkesha wa Pasaka nimetulia zangu pale, sijui nimefanya fanya nini, nimejichanganya, nimeingia kwenye mafishing, jamaa wamelamba dola 13,000. Ndio maana nikaja nikaweka nguvu nyingi kwenye Forsage BUSD. Machungu ni mengi, yani huku mambo ni mengi. Haya yote yamenifanya ninawaambia kitu ambacho naomba mstiki kwenye plani. Na plani iko hivi, ndugu zangu, naomba naongea leo, yani nazidi kuongea kama mzazi. Naomba niongee kama mzazi leo. Plani yetu ni Forsage 2022. Hamna kitu kingine. Yaani hatuna kitu kingine chochote Achievers International. Forsage 2020 na Forsage 2022 na Forsage 2022 maana yake ni nini? Si tumeweka project Become Millionaire. Kuna siku 160. Siku 160, siku 180 yani usipokuwa kichaa, yani kwa sababu kuna watu hapa nitacharuka Jumamosi. Kuna watu tukiwaambia tutunzeni BUSD, jamaa yuko level ya 5 anavitunza hivyo BUSD 80, BUSD 80 80. Ukiwa na watu 100 wa level 6, level 6, malipo mawili ya kwako lipo moja la upline, malipo mawili la kwako lipo moja la upline, utapokea BUSD 11,200. Level 6 hiyo X3. Watu 100, watu 100 wewe utawatoa malipo 100, wewe watu 100 utawatoa wapi? Kama watu wawili wanakushinda watu 100 ndio, lakini lipo moja, malipo mawili ya level 12 ni karibia dola 9,000, karibia dola 20,000, karibia milioni 50. Malipo haya mawili. Huku wewe watu 100 ndio upate dola 12,000. Huku watu wako wawili ukikomaa nao wafike katika siku 180, unao uwezo wa kufika. Achievers International tumejipanga. Tumejipanga Achievers International tumejipanga, tumewapa elimu ya kutosha, mnaweza mkafika level 12. Ukifika level 12 ukapokea malipo ya level ya kwanza, ya pili, ya tatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ya mtu mmoja, X3 na X4, huyo mtu amekupa zaidi ya milioni 95. Mtu huyu mmoja, ambapo hiyo hela ukichukua ukaingiza kwenye Earthing umefaidika. Lakini ukiwa level ya T6 X3 una watu 100 wakakupa malipo au watu 100 malipo yakaingia, ndipo unapokuwa umepata dola 12,000. Watu 100 utawaweza kweli? Ninachotaka kusema sasa hivi ni nini? Ni kwamba hatuko hapa kufanya mchezo. Hii ni lala salama. Sasa ni kwamba kufanya kazi ni lazima, sio swala la hiari, ni lazima. Kupanda level ni lazima. Sasa kuna watu ambao ete sasa hivi wanakuwa ni wabinafsi kwa sababu umewaambia tunzeni, hataki kufanya biashara hii, inabidi twende. Pokea malipo mawili upgrade, vuta watu wako upokee. Pokea malipo mawili upgrade, vuta watu wako upokee mpaka level 12, pokea level 12. Siku zikifika zile utakuwa umeshapokea level 12 kwa wale wanaofanya. Sasa ninataka nitoe pendekezo kwa viongozi. Nitaenda kuwaambia viongozi kwamba ikiwezekana katika manunuzi ya cryptocurrency watu waliofika level 11 ndio iwe tiketi ya kuingia, wengine wote walipie, yani walipe fee kwa ajili ya kuja kwenye manunuzi, kuja kutumia nani, kwa sababu we have to go, we have to keep pushing.
Umeona, lazima tupush hii project Become Millionaire ni chombo cha kwetu wote, lazima tufike. Kwa hiyo sote ni lazima tuende level 12. Siku ni nyingi sana, ni kufanya tu kazi. Malipo mawili, sogea, vuta watu wako, saidia watu wako, wote mtaenda, mtaenda tu, mtaenda. Wakina Moleka walienda level ya 10 siku 11, siku 18, wakina nani walifika. Hicho kitu kinawezekana ikiwa tutaamua. Kwa hiyo sasa timu zote, viongozi wote, tujue kabisa kwamba sasa hivi tunafanya Project Become Millionaire, na Project Become Millionaire tumeweka miezi 6 ya kufika level 12 na kupokea level 12, na wallet zetu sasa zile tutazitumia kununua cryptocurrency, zitakuwa zimeshuka kikawaida. Kwa hiyo tutazinunua tukiwa tuna hope kabisa kwamba hizi sasa zitaanza kupanda, sio zinashuka zinapanda tena, zinashuka zinapanda tena, yani zinapanda zinashuka, yani kila siku tu mnakuwa katika mapresha. Lakini katika ile bull market ndio kitu ambacho sisi tunakiamini na ndio hicho tutakachoenda kukifanya. Ndugu zangu, nazidi kurudia kwamba elimu niliyowapatia sio kwamba nimewapa ushauri wa kifedha, nimewapa taarifa ambazo nimezifanyia utafiti kutoka katika vyanzo mbalimbali, nimewafikishia na nimezidi kuwasisitiza kwamba tustiki na plani katika huu mwaka, tupige Forsage tukamilishe, tuweze tukapiga kazi. Niwaombe viongozi wote mkawasaidie watu wenu. Niwaombe viongozi wote mkatoe malengo ya wiki kwa watu wenu. Niwaombe viongozi wote mkahamasishe watu wenu. Niwaombe viongozi wote tukapambane, tushirikiane. Mi naomba tu nimkaribishe kiongozi Eva aweze kusema chochote. Sina uhakika kama yupo katika mazingira mazuri, lakini na imani atalazimisha hivyo hivyo. Basi anaweza akasema chochote, alafu tutamaliza siku ya leo. Kiongozi Eva, karibu sana.
Asante, asante sana kiongozi Goodluck. Nasikika vizuri eh?
Yes, unasikika vizuri.
Okay, shukran, shukran. Yeah, asante sana. Nafikiri viongozi mmeweza kusikia na wageni. Of course kwa wageni itabidi mrudi kwa wale wenyeji, yule mtu ambaye aliyokualika ili uweze kupata mwanga zaidi, kwa sababu hii ni series, yani niseme ni mafunzo ambayo mwendelezo, na leo ilikuwa ni special kwa ajili ya market ambayo ina kitu kinachoendelea katika crashing. Kwa hiyo sasa kikubwa kama Goodluck alivyoelezea, kikubwa mimi huwa napenda kusisitiza kufocus, kwa sababu tuko katika niseme sio tu jumuiya ambayo inabariki, yani ambayo imejitoa, viongozi wamejitoa, lakini kikubwa ni maarifa, maarifa ambayo viongozi wanatoa kwa ajili ya kila mmoja aweze kuelewa yupo katika sehemu sahihi, muda sahihi, jumuiya sahihi, kutumia chombo sahihi. Hapa ndipo ambapo ndio kitu kikubwa na kuwa na vision kubwa ambayo kila mmoja aweze kufanikiwa. Kwa hiyo chochote kinachoendelea katika market wala usiogope. Kuna masuala ndio kama hayo ya FOMO, fear of missing out, hiyo wala isikudini. Kuna factors mbalimbali, lakini kuna technical ile ambayo tunayoiongelea kwamba mwaka mmoja kabla ya halving, kama mwaka mmoja kabla ya halving, definitely hiyo kitu ya bear market, yani kwamba price itaendelea kushuka itakuwepo. Kwa hiyo kikubwa ndio kuendelea kufocus, kuendelea kutumia chombo ambacho cha hichi cha Forsage decentralized application business ambayo kila mmoja anaioni zile smart contract, zile level, kama tunavyofundishana, sio tu just level hizo ndo mifereji yenyewe, ndo umiliki wa maduka yako niseme, na ndio hapo ambapo unapouza ile smart contract ambayo ndipo ipo katika kila level, basi pale ndipo unapoweza kukusanya. Kwa hiyo kama Goodluck alivyoelezea, Ni ameelezea tena vizuri kabisa, ameelezea yani ile technicalities, kila kitu kinachoendelea kwa sasa hivi at this time. Kwa hiyo mtu asiogope, mtu asione labda yuko katika wrong, no, uko katika wakati sahihi, muda sahihi kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupata elimu, kuendelea kuelimisha na wale watu wetu ambao na wao pia wanaingia katika jumuiya. Kwa hiyo Project Become Millionaire, twende leo ni day 4, twendeni jamani, tuendeleeni kuendelea kutumia hii Project Become Millionaire, kwamba muda unavyoenda counting down, huo una analyze kwamba kila siku nini kimefanyika, kila siku umefika wapi, malengo, kwa sababu mafanikio yanatokana na daily actions. Nini unachofanya every day? Kila siku unafanya nini? Unakaa unasikiliza tu mafunzo au kuna kitu ambacho unachokifanya? Kwa hiyo kikubwa katika biashara lazima uwe huko ili uweze kupata matokeo, sio kwa kukaa ndani, sio kwa kuwa tu umerelax. Lazima kufanya mambo ya msingi ambayo sasa ya kuweza kusaidia kwako wewe katika timu. Kwa hiyo kikubwa kufika level 12. Nimemsikia Goodluck akiongelea kuna watu wengine eti anaishia level ya 6. Hivi unajua kwamba unavyotanua wigo wa biashara na jinsi ambavyo kutoka level kuanzia ya kwanza mpaka ya 12 yale mapato, mahesabu hayadanganyi. Huwezi ukaconcentrate katika biashara au niseme level zile za chini ili upate matokeo makubwa. Hauwezi ukapata matokeo makubwa na kukusanya BUSD nyingi unless uwe na watu wengi sana. Na mfumo ambao tunaotumia hauhitaji, ni very smart, hauhitaji watu wengi sana. Wewe ni wa duplicate na wale wanafanya the same. Kwa hiyo power line zile za nguvu unazo kama ni tatu, ndipo ambapo na wale pia wanafanya the same. Pesa ziko nyingi na levels tunavyoenda za juu kule ndipo ambapo unapata fungu kubwa. Goodluck ametoa mfano tu, level ya 12 malipo mawili ni kiasi gani compare na mtu ambaye yuko level ya 6, apate mpaka malipo hayo, ina maana atumie watu wengi zaidi ya 100. Hapo sasa ndo tunaita unatakiwa kwenda kwenye smart way. Smart way ni kwamba you don't toil much, you work in a very smart strategic way ili uweze kufanikiwa kukusanya BUSD, lakini utakusanyaje na wale watu wako pia waweze kusonga. Kwa hiyo level ya 12 haina doubt, na yule mtu ambaye ataishia level ya 6 ajue kwamba kila recycle ikishatokea, hata yeye kama atagomea hapo, basi wale ambao wako ambao wamekuja baada ya yeye, ina maana itakuwa yanampita yale malipo. Asifikiri kwamba ndo ataendelea kupata ya level ya 6 forever. No, ikishatokea recycle, nini inachotokea ni kwamba yanayoendelea utakuwa unarukwa hata kama ndio umemiliki. Kwa hiyo ndio maana lazima uende ukakamilishe vyanzo vyote vile 12, X3 na X4 ili usirukwe. Pale na pale ndipo ambapo umenunua one time, hautakaa ununue tena. Wewe ni kwa nini kuendelea kupata passive income, active income. Hapo ndio smart way, na ndipo ambapo kama katika vision yetu unavyofahamu au wale ambao bado labda hawajajua ni kwamba unakusanya hizi BUSD ni stable coin, ambapo sasa kwa wale sasa tutaenda katika crypto shopping mwanzoni mwa mwakani, basi ndipo ambapo baada ya halving definitely hiyo ni trend, haina doubt. Imefanyiwa research na ndipo hivyo tangia ilivyoanza hii blockchain na Bitcoin. Kwa hiyo jamani, twendeni, twendeni, twendeni kupiga kazi. Sio muda wa kulala, sio muda wa kufikiria, sio muda wa kuogopa. Uoga ukae pembeni, kupiga kazi na watu wetu ili kuweza wote kufanikiwa. Na hapo ndipo ambapo utaendelea kumshukuru Mungu, na ndipo ambapo utakaposema yes, hapa ndipo ambapo kweli sasa financial freedom, na ndiyo maana kubwa ya PBM, Project Become Millionaire, Countdown to Financial Freedom. Usiwe tena na tatizo la pesa, kwa sababu pesa inaleta ndio mambo mengi. Ukisolve pesa, at least kuna vitu vingi utakavyosolve. Na nimeona katika hizi forward, kuna mtu anasema usipokuwa na pesa, yani ukiwa maskini unadharaulika. Jamani, kweli utatamani uendelee kudharaulika? La hasha. Lazima utoke, lazima ubreak ile katika kizazi chako, uwe mtu ambaye una break ile nini, ile poverty, ile poverty bondage lazima uibreak. Lakini mtu abreak ni you have to step up, you have to work. There is no like sleeping ndio ufanye nini ndio una pray, unasali, unapiga kazi, unafanikiwa. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio ushauri wangu kama kawaida.
Asante sana Good Luck kwa elimu. Tuendelee kumshukuru Mungu kwa elimu hii inaendelea kutolewa, kwa sababu bila elimu huwezi ukasonga mbele. Ndio maana katika hii hata kilichotokea katika Luna, ni lazima mtu uwe alert, lazima ujue kuna so many factors za kuangalia, kuna news, yes, kuna maswala ya kwamba holders, lazima ujue katika hii crypto kuna holders wangapi. Kama wako wachache watamanipulate, lakini wakiwa wengi hakuna manipulation, kwa sababu huwezi ukamanipulate mkiwa wengi, lakini mkiwa wachache it's very easy. Kuna so many factors, so many factors ambapo ndio inahitaji hii elimu, lakini Forsage ndio chombo ambacho kama ulikuwa hujiamini, kama ulikuwa una wasiwasi, tembea kifua mbele, shukuru Mungu, upiga kazi. Monkey see, monkey do. Asanteni sana kiongozi Good Luck. Ni huyo tu ushauri wangu kwa siku ya leo. Twende tupige kazi, sio mdomo, kwa vitendo. Asanteni sana, Mungu abariki sana.
Kiongozi Eva, kwa kweli tunashukuru sana kwa mafunzo ambayo umeyatoa katika haya yani experience ambayo umetoa. Nimependa sana ujumbe wa editor, amesema watu wasija, kuna watu ambao wanaweza wakafikiria tu ndo earthing imeanza. Bado jamani. Bado jambo letu lipo hapo Novemba, Disemba hapo tuta experience kitu kama hiki. Kwa hiyo sisi tuendelee tu kukusanya, hii ya sasa hivi haieleweki, tuipotezee. Tuende tu katika kile ambacho ni sahihi ili tuweze tukaenda tukapokea hela vizuri. Basi ndugu zangu, nadhani tumefurahi siku ya leo. Kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza. Jana nilifurahi sana kushare mawazo na kiongozi Gabriel. This guy is very, yani yuko vizuri kabisa, yani nimependa anajifunza na anajua. Kuna mambo mengi sana tulishare, kuna vitu vingi pia alinitumia. Kwa hiyo pia nampongeza na viongozi wengine wote ambao wanafanya research, wakina Yona wako vizuri, ambao wanafundisha, wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo nawapongeza sana, na wote ambao mmehudhuria mkutano wa siku ya leo, na wale wote ambao wanafuata zile taratibu. Tutazidi kuendelea yani bado hapa bado tuko tunaendelea kukamilisha documents, miongozo ambayo pia tutawapa, itaweza kuwasaidia vizuri tu katika hii project Become Millionaire. Otherwise mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Basi nazidi pia kumuomba ili aweze kutusaidia. Basi leo tunaenda, siku zinazidi kupungua, countdown, tunakaribia kukata wiki. Kwa hiyo basi tuendelee kupambana. Basi naomba niwatakie usiku mwema, tuonane kesho panapo majaliwa. Bye bye.
Bye bye.